Biik kong'ololun Jehova, mache konai inendet ngot kichomye eng iman.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Ilosunot Jesu.
Ilosunot Kiptayat.
Leo nataka niseme maneno. Ng'alek chemi eng kitabutab Tienwogikab Kolosunet. Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitapokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Mtu mwenye aliandika hii kitabu anaitwa Daudi. Kimian alikuwa mgonjwa na hata yeye alifikiri hatapona, lakini mie Jehova kiso akapona. Na alipopona akaandika akasema, nimrudishie nini Mungu? Ayachini ne Jehova eng ng'alek chekiyaiwa? Nitamfanyia nini Mungu kwa ukarimu alionitendea? Mwaka huu korom kabisa, mwaka huu imekuwa ngumu, jua imekuwa kali, mvua imekuwa kidogo, hata ugonjwa imekuwa mingi, hata homa imekuwa mzito, si kama homa ya kawaida. Yaani mambo yamekuwa mengi. Nimrudishie nini Mungu? Kitu cha kwanza akasema, kumbuka wema wa Bwana. Bwat mieindab Jehova. Kumbuka yale ambaye Mungu alikutendea, ambaye anakutendea na ambaye atakutendea. Unajua, ilifika pahali tulifikiri mvua ni lazima. Tukasahau kwa mieindab Jehova ni wema wa Bwana. Wakati mwingi hata jua tulifikiri ni ya kawaida, ni neema ya Mungu. Mungu ametupa jua, ametupa mvua, ametupa afya njema. Hata kama tulikuwa wagonjwa, Mungu ni mwema. Yeye anaponya watu. Yeye anabariki. Daktari anatibu, lakini yule mwenye anaponya watu ni Yesu Kristo. Kitu cha kwanza, ibwat mieindab Jehova. Kama mama anakumbuka kutokea alee watoto wake, awafunze, hata mpaka akuje akae kwa mtoto wake, mie Jehova.
Amen.
Mungu ni mwema.
Amen.
Kitu cha pili, attach, nitapokea kikombe cha wokovu. Kupokea kikombe cha wokovu ni ya kwamba iko na neema na rehema. Mi riranet ak chomyetab Jehova kwa kikombe cha wokovu. Kikombe cha wokovu kila siku tunasamehewa. Sisi tunaokolewa kwa neema. Tutaenda mbinguni kwa neema. Kila kitu ambacho tunafanya ni kwa sababu ya neema Na hata nataka kusema ya kwamba hata chenye unafanya shuleni ni kwa neema ya Mungu.
ya Mungu. Mungu.
Na sisi tunaomba ya kwamba kotas Jehova aongeze na usonge, na inawezekana kwa neema.
Amen.
Kikombe cha wokovu iko na msamaha, iko na kubadilishwa. Ni Mungu peke yake ndiye anabadilisha watu kila siku. Na kitu kingine anawapatia matumaini kamang'unet. Kwa kila jambo pokea kikombe cha wokovu. Kitu cha tatu, tangaza jina la Bwana. Yaani kwa gogo ibaorian eng ng'alek chekiyai Jehova. Tangaza yale Mungu amekutendea. Hata iko wimbo ingine inasema, ninasema chekiyaiwa ak chetomo koyaiwa, yale ambaye amenifanyia na atakaye kufanyia. Bado Mungu anakupenda. Baraka mingi iko mbele, shuhudia. Na jambo la mwisho anasema, nitaondoa nadhiri, nitatimiza yale ambayo niliahidi mbele ya Mungu. Nitatimiza.
Amen.
Nitatimiza kwa kila siku kumuomba, kwa kila siku kutafuta uso wake. Mungu wa amani awabariki. Kabla sijamalizia, tutaimba stanza moja, 190, Achobot Ayai Mageng'ung. 190, Achobot Ayai Mageng'ung.
Jehova tayai mageng'ung, matin komi nyalil, among'u kaineng'ung Jeiso, asubotin inye, asubotin Jeiso Kristo, eng ole imakwa awo, amache kityo akasin, amache mageng'ung.
Baba Mwenyezi na mwenye rehema.